Naitwa Mkwanja Odds Win, najihusisha na kutoa prediction kila siku. Kikubwa hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Ukipendezwa zaidi, share link zangu katika magrupu yako kwa marafiki ili waweze kujua nini kinaendelea katika chaneli ya Mkwanja Odds Win. Jana kuna bet slip ambayo niliweka hapa, ambayo tarehe 23 mwezi wa 3 2024, kuna bet slip niliyoweka katika YouTube channel, bet slip yetu ya kwanza. Bet slip hiyo iliweza kufanya vizuri. Bet slip hiyo niliyoweka hapa YouTube ilikuwa ni UEFA National League, ilikuwa na game ya Belgium vs Ukraine na tips tulimpa Belgium win full time na odds ni 1.47, na total odds katika bet slip yetu game yetu hiyo ilikuwa ni 3. Total odds ilikuwa ni 1.47 na bet slip yetu hiyo iliweza kwenda vizuri na Belgium wakiwa wanaongoza goli 3 kwa Ukraine 0. Game hiyo ya kwanza iliweza kwenda vizuri, na game namba 2 ilikuwa ni UEFA National League, ilikuwa na game ya German vs Italy. Tips tuliomba both team to score yes, ina maana GG, yani waweze kufungana, na odds ilikuwa ni 1.47, lakini German na Italy waweza game nzima kuimaliza kwa 3-3, ina maana GG iliweza kupatikana. Total odds zetu ilikuwa ni 2.631 na tukawa tumestake shilingi 100,000 na tukawa tumewini shilingi 263,130. Niwape hongera, hongera kubwa sana memba wa Mkwanja Odds Win. Hakikisha tunaipaisha chaneli yetu iweze kufika mbali. Subscribe, share kwa marafiki, alika marafiki wajiunge kwenye group zangu. Nimetoa linki katika WhatsApp channel, watu wa share link katika magrupu yako marafiki, mambo yaweze kwenda poa zaidi. Lengo letu tufike mbali na chaneli yetu ikue, iwe kama ya kwanza tulivyokuwa tumefikisha subscribers 4,000. Kija katika bet slip namba 2 ambayo niliweka jana. Hii niliweka YouTube, nikaweka katika Instagram, nikaweka WhatsApp channel, na game hiyo ilikuwa ni UEFA National League. Ilikuwa ni game ya France vs Croatia. Tips tuliomba over 10 kwenye mabano, over 10 kwenye mabano corners, na odds ilikuwa ni 2.1. Game hii tuliweza kustake shilingi 200,000 na tukawa tumewini 220,000. Hongereni sana. Game hii wengi waliijaji, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kusaidia na mambo yakaenda poa zaidi. Hongereni sana watu waliweza kustake na kuwin game hiyo. Hongereni, hongereni sana, mko poa. Tukija katika game namba 3. Game namba 3 ilikuwa ni World Cup 2026 Qualification Africa. Hii game nilikuwa sina ratiba nayo ya kuweza kuiposti, lakini katika kushika simu na kutembelea katika FotMob ndo nikakutana nayo game hii ya Kenya vs Gabon. Game hii ya Kenya vs Gabon, baada ya kuchunguza vizuri na kujihakikishia kutokana na kuangalia historia ya Kenya pamoja na kuangalia historia ya Gabon na kuweza kujihakikishia kuwa over 2.5 ina uwezekano mkubwa sana kuweza kupatikana. Nikasema ngoja niweke nijaribu nione matokeo yatakuwaje. Nikaweza kustake game hii, ilikuwa na odds 2.44. Na game hii baada ya kuisha, Gabon akiwa anaongoza goli 2, Kenya akiwa na goli 1, game hii ikaisha 2-1 na tukawa tumestake shilingi 200,000 na tukawa tumewini shilingi 488,000. Hiyo game ilikuwa ni single. Hongereni, hongereni sana member wa Mkwanja Odds Win. Kuna game pia ambazo niweza kuziweka usiku baada ya kwenda kupumzika katika kupekua pekua, nikakuta kuna game ambazo zitacheza kuanzia saa 7, saa 8, saa 9 mpaka saa 10. Hiyo game ilikuwa ni CONCACAF National League, ilikuwa ni game ya Canada vs USA, na game hii niweza kuomba over 2.5 goals, ina maana magoli 3, na game iliweza kwenda vizuri na game iliisha kwa 2-1, ina maana USA akiwa anaongoza goli moja, goli mbili, alafu USA akiwa anaongoza goli moja, Canada akiwa anaongoza goli 2-1. Game hii iliweza kwenda vizuri na tukawa tumeomba over 2.5 na odds ilikuwa ni 2.11, tukastake shilingi 100,000, tukawa tumewini shilingi 211,000. Hongereni member wa Mkwanja Odds Win, nadhani mmeenjoy sana tips za jana. Kikubwa tu tukija katika bet slip nyingine ambayo pia na yenyewe niliweka jana hiyo hiyo usiku, ni maana niliweka game zilikuwa mbili, bet slip mbili, na hii nilibeti ikiwa na game mbili, ilikuwa ni bet slip moja yenye game mbili. Bet slip hiyo ilikuwa ni ya night ambayo ilikuwa ni CONCACAF National League, ilikuwa na game ya Mexico vs Panama. Tips tulimpa Mexico aweze kushinda game hii na akashinda kweli, maana mechi hii walienda 1-1 katika kipindi cha kwanza, ina maana Mexico walianza kwa kufunga goli, baadaye Panama akaja akachomoa. Game hiyo ikaenda mpaka dakika ya 80 na 90 na Baadaye Mexico akawa ameshinda, akapata penalti akaongoza, na maana game hiyo iliweza kuongoza. Game ikaisha Mexico akiwa na goli moja, akiwa na Mexico ana goli 2 kwa Panama 1, ni 2-1, na game hiyo ilienda vizuri na odds ilikuwa ni 1.54. Na game iliyofuata ilikuwa ni CONCACAF National League, ilikuwa na game ya Canada vs USA. Tips nilitoa double chance aweze kushinda yoyote na odds ilikuwa ni 1.352. Game hiyo iliweza kwenda vizuri na game hiyo ilikuwa na total odds 2.022, ilikuwa na game ya point 2082 na tukawa tumestake shilingi 100,000 na tukawa tumewin shilingi 208,000. Na pia kuna game ambazo naweza kuzibet live pia ambazo zilikuwa zinacheza lakini zilienda paka extra time, nikaweza kwenda kupumzika, sikuweza kwenda kuzifuatilia. Ilikuwa ni game ziko nne na hiyo ni bet slip moja yenye game nne. Tukianza game ya kwanza ambazo tuliweza kucheza live katika hiyo bet slip, unaweza unaiona hapo mbele, ilikuwa ni UEFA National League, ilikuwa na game ya Germany vs Italy. Game hii ya Germany vs Italy niliweza kuomba kona 10 kwenye mabano na odds ilikuwa ni kadhaa. Baadaye tukawa tumeweza kupata refund kutokana na game hiyo ilipata kona 6-4, na maana 10 zikawa zimekamilika, ikawa imegomea kwenye refund. Na nilishaweza kuwaelezea jinsi gani ya kuweza kutumia Paripesa na ndio maana nikamwambia fungueni, hakikisheni mmefungua akaunti ya Paripesa, kwa sababu unaona kwa mfano hii 10 over 10 kwenye mabano kwenye kampuni nyingine unaweza kuwa umelosi ikiishia hapo hapo, lakini katika Paripesa ukiwa umepoint kwa mfano hii option ya over 10 kwenye mabano inakuwa ina faida mbili. Faida ya kwanza, over 10 ina maana ukibeti over 10 zikaishia hapo hapo. Kwa mfano kona, mimi nimeomba kona 10 kwenye mabano zikaishia hapo, unapata refund. Zikizidi hapo ina maana 11, ina maana unakuwa umewin. Ikishuka chini ndio unakuwa umepoteza, ina maana inakuwa ina faida mbili. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaweza kufungua akaunti hiyo, na video iko katika channel hii ya kufungua akaunti ya Paripesa, nimeelezea vizuri. Hakikisha unaangalia video A to Z then ndio unaenda kufungua akaunti yako. So unaangalia huku na huku na huku na huku, utapoteza vingi. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukazingatia hivyo, mambo yakaenda poa zaidi. Tukija katika game namba 2 ambayo ilikuwa katika bet slip hiyo tulio bet live ni UEFA National League, ilikuwa na game ya Portugal vs Denmark. Tips tuliomba over 10 kwenye mabano kona na odds ilikuwa ni 1.34. Denmark akiwa anaongoza kona, Denmark akiwa na kona 4, Portugal akiwa na kona 9. Game hiyo iliweza kwenda vizuri. Na game nyingine ilikuwa ni UEFA National League, ilikuwa na game ya France vs Croatia. Tips tukaomba over 10.5 kona na odds ilikuwa ni 1.165. Game hiyo iliweza kuisha kwa kona 14, France ikiwa inaongoza kona 14-0. Game iliweza kwenda poa zaidi. Na game iliyofuata ni ya 4 na ya mwisho ilikuwa ni UEFA National League, ilikuwa na game ya Spain vs Netherlands. Tips tuliomba under 7.5 kona na odds ilikuwa ni 1.48. Game hiyo iliweza kuisha kwa kona 4-2. Spain akiwa na kona 4, Netherlands akiwa na kona 2. Tukawa tumestake shilingi 100,000 na tukawa tumewin shilingi 231,000 na senti 42.8. Nipende tu kuwapa hongera za dhati member wa Mkwanja Odds Win. Nadhani mmejivunia kuwa na mimi, nadhani mnafurahi kuwa na mimi hapa. Kwa hiyo ni vyema zaidi tukashirikiana kuifikisha chaneli hii mbali zaidi. Tuwe kama chaneli yetu ambayo ya kwanza iliweza kufungiwa, tulikuwa zaidi ya member au subscribers 4,000. Kwa hiyo na hii tuhakikishe tumefika huko. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umeshare, umelike and comment. Tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Hakikisha umetia alama ya dole kuonyesha kuwa uko na pamoja na Mkwanja Odds Win. Hakikisha una share link yangu na nimetoa link WhatsApp uweza kushare kwa marafiki ili channel hii tuweze kuifikisha mbali mbali zaidi. Tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.